Hili ni balaa la Auto Medali Motors. Kupitia Mpenja TV sisi ni mashuhuda wa kile ambacho Medali Motors wanakifanya kila ambapo wanaleta magari mapya kwa wateja wao ambao huwa wameagiza. Nyuma yangu kuna gari za aina tatu tofauti ambazo Auto Medali Motors leo wamezishusha Tanzania na wateja wao wanakabidhiwa hii leo, ikiwa ni sehemu ya huduma ambayo huwa wanaitoa kila siku kwa wewe mteja, mwanamichezo, mdau yoyote ambaye unatamani kumiliki usafiri wako, tumia Auto Medali Motors. Karibu sana. Ngoja nimfuate mkurugenzi wa Medali Motors. Mimi nataka nizungumze naye, yupo kwenye chuo miongoni mwa chuma mpya ambayo imeingia mjini. Baba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bana.
Uko sawa?
Ah, tuko sawa sawa.
Sasa hivi tumeacha kuongelea chini, tuko juu sasa.
Tunaning'inia hapa.
Amening'inia. Unabembea namna hii.
Ah, Nissan Civilian hiyo.
Bana, mmeingiza chuma tatu.
Yeah.
Ya kwanza ni hii ambayo uko ndani hapa. Mimi nataka kwanza unipe sifa ya hii gari.
Hii ni Nissan Civilian, gari ya biashara, sio ya familia, sababu huwezi kuwa na familia ya kuijaza humu.
Ila zipo. Zipo. Baba.
Labda Mfalme Suleiman ndo alikuwa na watoto wengi wa kuweka humu. Kwa hii ni gari ya biashara na ni gari ngumu kweli kweli kwa mtu yoyote ambaye anakusudia kufanya biashara either ya school bus ama ya kubeba abiria, basi Nissan Civilian ni chaguo bora sana kwa upande wake. Ni bora kwa sababu kwanza hii ni gari ambayo inakufanya usiwe na namba ya fundi.
Sasa mtafute fundi Michael.
Kuna gari ukiwa nalo lazima uwe na namba ya mafundi wengi kwa sababu muda wowote inagota, lakini hii ni gari ambayo huna haja ya kuwa na namba ya fundi. Wewe jukumu lako tu ni kujua wapi kuna petrol station uende ukajaze full stop. Kwa fundi utakwenda kufanya service tu ya kawaida na sio kitu kingine. Ni gari ya maana mno kwa ajili, kwa sababu ni gari ngumu, ni roho ya paka Nissan Civilian. Ukitazama vizuri hii gari ilikuwa ni school bus, wazungu walikuwa wanapakizia watoto kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo ukichukua gari kama hii, kuna mawili, aidha na wewe ufanye biashara school bus. Sasa hivi kuna shule nyingi za kina international ambazo
Watu wadogo wadogo wanaendesha.
ambazo zina kodi magari ya watu binafsi. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara hiyo ukawa unakula zako gizani taratibu, au unaweza ukang'oa hivi vitu sasa na ukafanya gari ya biashara, kwa maana ukapiga ruti za hapa na pale. Unaweza ukafanya special hire, unaweza ukafanya gari za kutoka Kimara kwenda Kariakoo, wherever, wote vyovyote ambavyo dala dala.
Daladala. Hii ni ya kwanza ambayo ndo tumeanza nayo leo kwenye utambulisho.
Gari ya maana baba hii.
Ya maana sana.
Ya gari ya maana sana.
Japani huyo.
Gari ya kiwango cha hali ya juu mno. Na hii ndio kazi ya Medali Motors.
Na hii imefika kwa wakati sahihi.
Wakati sahihi baba. Na huyu mteja wetu ni gold customer. Sijui unajua gold customer?
Yaani mteja wa kipekee.
Ni mteja mwenye sifa ya dhahabu kwa sababu hii ni gari yake ya tatu tangu kuagiza na Medali Motors. Aliagiza ya kwanza ilikuwa ni Toyota Harrier, akaja akaagiza Coaster Box, na sasa ameagiza Nissan Civilian. Kwa nini anakwenda anarudi? Ni kwa sababu ya huduma bora ambazo tunampa. Mwanadamu hapendi kero, ukimkera harejei tena. Sasa huyu anakwenda anarudi kwa sababu ya huduma.
Mlimpa vizuri. Mlimpa vizuri.
Tumempa, tumemuuzia magari mazuri.
Huduma nzuri. Lakini neno lile lile.
Ah, wewe ukisema ulimpa vizuri kitu gani?
Huduma
Hamna, ulimuuzia magari mazuri.
mazuri. Basi tuchukue hivi.
Mimi Mswahili wewe.
Sawa baba. Chuma ya pili.
Hii hapa bwana inaitwa Mazda Verisa.
Mazda Verisa.
Verisa.
Sawa.
Verisa. Hii ni gari ya kijanja mno.
Haijaniacha lakini.
Yani kagari fulani kadogodogo afu comfortable, afu gari ya heshima vibaya vibaya. Sijui umeelewa eh?
Kuelewa.
Hii gari inawafaa watu wote. Mablazameni, mabitozi, hii gari inawafaa sana. Sababu ukishuka kwenye Mazda, kwenye Verisa unaringa vibaya. Umeelewa baba eh? Lakini kama haitoshi, hii gari ni economy vibaya vibaya. Hii gari unaweza kuweka mafuta ya kwenye kikombe alafu ukatoka hapa mpaka Songea.
Songe.
Nakwambia baba, haili mafuta kabisa. Kuna watu wale wanaogopa kununua gari, inakula mafuta.
Hii ndo Usiwe na hofu.
Sasa wewe unaogopa kununua gari kwa sababu inakula mafuta, basi tafuta gari inayokula maembe. Kwa hii ni gari ambayo inakula mafuta kidogo mno, very economic kind of car, na inamfaa mtu yoyote. Sasa hii Mazda Verisa itazame ndani, my brother.
Imenyooka.
Eh?
Imenyooka.
Nimekusikia umeniita dalali.
Hapana.
Mimi ni mkurugenzi.
Mkurugenzi, umesikia vibaya kaka.
Aha. Itazame ndani.
Anakutaka dalali nani?
Gari mpya wa huo ni wa mjini.
Ah, tuache.
Gari mpya kaka, ya kisasa mno. Tazama dashboard yake, haina crack hata sehemu moja. Hii ni kwa ajili ya mitambo ya AC. Unakula unyunyu humu kama huko mochwari baba.
Kabisa. Baridi.
Baridi! Fanya masiala unaganda. Alafu hii hapa inaitwa masuala ya kucontrol control.
Sauti nini si muziki juu.
Kutaka mziki mkubwa unapandisha hapa.
Okay. Pale pale kwenye steering pale.
Hapa hapa huna haja ya kwenda kubonyeza.
Kunyosha mkono.
Hapa hapa. Lakini usione ndogo ukafikiri ni gari ya watu wawili kama pikipiki, hamna.
Safi.
Hii mnapanda watu wengi tu. Unaweka zako familia hapo. Sijui umeelewa eh?
Mama mbele pale, watoto nyuma.
Mama mkwe unamweka pale, wife hapa na watoto pale.
Watoto wawili wawili.
Mama mkwe lazima akae mbele.
Heshima. Mzazi kwanza. Muhimu.
Kwa hiyo ndio Mazda Verisa.
Sasa wakati ambapo jana unasema kwamba leo utagawa magari, uliwatagi.
So nitagawa, nitakabidhi.
Utakabidhi. Ugawi bure.
Hii gari ya mteja wetu anaitwa Gharib Mzinga, Kilwa Finest, mtangazaji mahiri bomba wa Azam TV.
Utakabidhi. Kilo finest.
Si haba naye amemiliki chombo yake. Na mtangazaji mkubwa kama Gharib Mzinga sio wa kununua magari ya kulenga mikononi kwa mtu. Njoo Medali Motors uagize gari, upate gari mpya.
Kabisa.
Hey, gari mtu katumia. Yani ishatumika, ishakwenda sana nani Kilungule sijui wapi.
Kilosa, Mpimbwe huko.
Agiza gari mpya. Imetoka zake uzunguni huko Japan, unakuja unaichukua wewe mpya. Yani hii gari ndio inaiona Dar es Salaam leo kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Unakwenda kuipanda wewe. Gharib Mzinga amejikomboa baba. Na ukichukua gari mpya maana yake ni kwamba fundi unakuwa humjui mpaka miaka hiyo minne.
Amejichanga. 4 kwa ajili ya service. Chuma ya tatu hiyo na ya mwisho ambayo imeingia leo.
Tatu na mwisho hiyo. Hii inaitwa
Sio ya mwisho kabisa, ya mwisho leo.
kwa leo hii inaitwa Toyota Vanguard. Katika magari ambayo yanakuja kwa kasi sana na magari ya heshima mno ni Vanguard, kuna Mazda, kuna Toyota Harrier la nyani kama yangu.
Kama yako ile.
Haya ni magari ambayo hautakiwi mtu dunia ikupite hujamiliki. It's very important kumiliki gari kama hii.
Nakuelewa?
Sasa hii Vanguard ni gari ambayo iko very standard. Standard kwa maana ya kwamba ina fit maeneo yote. Ni gari ya kishua. Yaani washua ndo wanapanda gari kama hiyo.
Kama kina sisi.
Naona mwili wa Vanguard baba.
Mimi si mshua.
Tafuta hela, tafuta hela.
Sawa.
Lakini vile vile hii Vanguard ni gari ya spidi. Hii gari inakimbia kama uko kwenye parachuti.
Hapa chuta kimbii.
Haikimbie kama kishada.
Hapa. Kishada nini?
Kishada ukijui. Basi vizuri kama ukijui nimekuacha hapo.
Tuseme kimondo.
Wa!
Kimondo.
Hii gari. Kwa hii gari unaweza ukaamua ukatoka zako hapa ukaitafuta Mwanza ukafika mapema tu.
Kijiri mtupu.
Gari na kwenda hii baba. Lakini Vanguard hii ambayo sisi Medali Motors tumeiagiza ni Vanguard ya kiwango cha hali ya juu mno.
Tuone ndani. Hata setup yake ndani.
Tazama ndani ilivyokuwa ya kishua, tazama leather seat yake, tazama siti zilivyokuwa mpya, tazama dashboard haina hata mkwaruzo, tazama steering control iko mujarab kabisa.
Display pale mbele.
Yani power unatoa unakwenda unaweka Android, unakuwa unakula Mpenja TV live.
Okay. Una touch. Safi.
Baba, maisha ndo haya haya, maisha ndo haya haya.
Chawi hela tu.
Usipopanda gari zuri utapanda kwenye jeneza.
Chagua moja.
Hii one your comfortability baba.
Very comfortable. Kwanza miguu haigusi hapa.
Hapa hata kama unaenda kazula mimba unafika vizuri tu. Yani Una relax, unalala.
Ume relax. Una enjoy safari.
Na hapa haumii miguu. Umeona? Huku unatafuna zako maembe mabichi.
Mbichi, clips nini, soda kidogo, afu unazika kwa hapa.
Clips, Wewe unaweka hapo. Usitafune karanga za maganda zile ukatupa, sio ustaarabu.
Utachafua gari.
Utachafua Vanguard baba, sio gari, Vanguard.
Vanguard.
Umetulia zako hapo unalala, unawaza maisha, unawaza ubingwa, umetulia zako.
Safi.
Vanguard hiyo.
Baba.
Vanguard gari ya maana mno hii. Mimi mwenyewe ndoto yangu bado haijatimia mpaka nimiliki Vanguard.
Sasa ile utaitoa ama unaongeza?
Nitauza, nitauza, nitauza.
Au utaki mbili hiyo?
Ushakusikia nani Sports Rim? Ndio hiyo Sports Rim.
Afu mpya.
Mpya.
Tairi bado kashata zipo.
Kashata hiyo. Sisi tunauza classic cars. Hii kampuni ni classic na tunauza vitu class. Tazama Vanguard umeangalia vizuri, lakini hiyo itazame mbele kwanza inavyotisha.
Kwa mbele hapa eh? Hata muonekano wake very super.
Gari ya maana sana hii kaka.
Ngoja na mimi change change nitachukua hii.
Ewe changa changa hela nikuuzie hii gari ya hatari sana hii.
Au niuzie.
Vanguard. Na gari kama hizi unaweza ukaenda sehemu nyingine ukapata Vanguard. Lakini Vanguard yenye muonekano kama huu ni Medali Motors tu bwana.
Ndio haipatikani kwingine. Pekee.
Sisi watu wa kawaida.
Sawa. Sasa nimezungumza na wewe leo. Umenionyesha chuma zote tatu. Nataka walau tupate mteja mmoja.
Hii hapa ni gari ya mteja wetu anaitwa Dr. Paul Joseph Mwijage.
Majina manne.
Yeye ndo ameagiza gari hii na leo amekuja kuchukua gari yake. Mwezi uliopita tulimkabidhi Costa. Alikuja amevaa suti. Sasa leo amekuja kawaida, tunadhani ashazoea zoea haya mambo.
Imekuwa kawaida.
Imekuwa kawaida.
Si mara yake ya tatu hii.
Doctor mara tatu
Dokta, tuzungumze.
shachukua Harrier, ashachukua Costa na leo Nissan Civilian.
Sawa sawa. Mkurugenzi kidogo tuzungumze na dokta hapa. Lakini sio kama ndo basi, kidogo dokta kwanza.
Piga naye doctor.
Dokta vipi hali?
Safi.
Bana, gari yako imeingia mjini.
Nashukuru Mungu.
Mimi nataka uzungumze na Watanzania ambao wanatamani kuagiza usafiri kama ambavyo unafanya kupitia Medali Motors.
Ndio. Ndio.
Yanayosemwa haya ni ya kweli?
Ukweli kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kwa mtu ambaye anatamani kuagiza gari na Medali Motors, maanake Ahmed Ally, jambo la kwanza huyu mtu ni mwaminifu sana sana sana. Unajua mtu ambaye anaweza kuagizia chombo cha thamani na akawa mwaminifu ni watu wachache mno, mpaka ya na kafika kwa wakati sawa, ni watu wachache wachache mno.
Kabisa kabisa. Na ikafika on time.
Na kwa mtu wa design hiyo tutafanya naye kazi sawa, tutarudi tena na tena na tena kwa sababu ya uaminifu. Unajua hapa tunakuwa tumeweka hela nyingi, lakini mtu anakutunzia hiyo hela, chombo chako unapata pasipo shaka yoyote.
Kabisa. Dokta nilimsikia mkurugenzi anasema badilisha rangi. Bwana mkurugenzi, samahani kidogo. Rangi ibadilishwe au ibaki hivi? Mshauri, wewe mshauri tu dokta.
Acha tu hivyo hivyo.
Aache hivyo.
Sio kila kijani mbaya. Tuache.
Na sio kila njano mbaya.
Na sio kila njano mbaya.
Bana dokta, iache hivyo hivyo.
Okay, sasa tukija kwenye ushabiki, sisi kama watu wa Simba, nyumbani kwetu hata kikombe cha chai cha Yanga watu wanakipiga teke. Sasa ila kwa kuwa ni biashara na yeye kasema tunaweza ukaacha hivyo hivyo.
Kwa tatoa hiyo. Sawa. Bana dokta, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana, asante sana.
Bwana, hilo ni balaa la Medali Motors. Chuma tatu zimeingia mjini. Umemsikia mkurugenzi wa Auto Medali Motors Ahmed Ali amezungumza wasifu wa ndinga hizi tatu ambazo zimeingia mjini na mteja pia umemsikia ambaye kapokea magari haya. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, picha na kuparuge da Pablo. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, lakini leo tumezungumza kuhusu usafiri na Medali Motors. Asante na kwaheri.